Hello ladies and gentlemen, sijui kama mumeona hii story ya Coleta Ngeso na huyu jamaa ambaye anaitwa Festus Mayengo, Festus Amimo. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache, siku za mwizi ni 40. Na before niwaelezee what really happened, nataka mjue ya kwamba wanaume wote ni kama Festus Amimo, ni vile tu siku zao 40 hazijafika. Kwa hivyo msiongee sana, msiongee sana, tunawajua sana. And again, bibi ya mtu ni sumu. The body of Mayienga FM CEO Festus Amimo has been removed from a building where he had booked a room with his partner, Coleta Ann Ngesa, before collapsing and dying in the line of duty. His body has been taken to City Mortuary. Coleta Ann also works with Mayienga FM. Her husband and wife to Amimo are yet to issue official statement. Guys, imagine huyu jamaa alienda akachukua room, na huyu jamaa ameoa mpaka na harusi, anaitwa Festus Amimo. Alienda akachukua room, alafu akatumia zile dawa za blue, sitaki kutaja jina due to YouTube policy guidelines. Alafu akaita huyu dem. Huyu dem anaitwa Coleta Ngeso. Huyu dem pia yeye ameolewa, like wamewed wote. Huyu dem ameolewa na harusi, huyu jamaa ameoa na harusi, na jamaa wa huyu bibi ni mjamzito. Eish, si kila mtu achote maji kwa kisima yake jamani. So jamaa akaenda after kukunywa hizo madawa zikamlemea. Hey, jamaa ameteseka, ameteseka, mnajua vile namaanisha. Kumbe na yeye huyu dem alimdanganya. Hey. Ebu before tuendelee, twende tuone vile Wakenya wanareactia hii video. Hiyo video. Hey. The lady should be given last chance to announce the passion of his hubby at the studio Mayienga FM. Hata nashangaa huyu dem atakuwa anafanya kazi aje. Unajua afadhali mwenda zake. Huyu dem ndio anaibika sasa. You said they were in the line of duty. Yes, they were in the line of duty, imagine. Kuishi kwingi, kuona mengi, don't yap too much, haujui yako itakuwaje. Meanwhile, let's stand on the word of God kwa sababu mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. What kind of husband do you expect his husband to issue? Hata nashangaa hiyo eulogy itaandikwa aje. Hey. Fair game, Coleta to remain single. Let those two unite publicly. I will sponsor the union. Anyone close to my dad or brothers to tell them wazoee kuniona mia. At in the line of duty. Which duty? Si walikuwa kwa room. Nashindwa mume wa mtu na mke wa mtu huwa wanaambiana aje. Hii story inafanya nasikia kutapika nikiimagine. So watangazaji ni zero grazing tu. Prayerful woman she is. Women, continue praying for your husband in the morning when going to work. The results are in the evening. Na hilo liwe funzo kwa mwanaume mwenye tabia kama zake. People must learn to discipline themselves. Huyu alienda na utamu kwa mwili. Angekuwa single mother tuseme alikuwa side hustle. Sasa ako na husband. Magumu hayo. Some of us today are pretending to be holy, but in real sense, watu wanakulana, especially married partners, sure. Mambo kama haya kila siku yakitokea, swali huwa najiuliza, mbona nguvu za kuongeza za kike hamna? Ama hazijafoka huku? Bibi ya mtu ni sumu, huyo jamaa asaidia wanaume dawa ya kulinda bibi kwa hatari za CEOs. Rest in peace legend, ulikuwa unataka kuunda jina, but ikawa bahati mbaya, but uzuri ulienda na utamu. Shida ni watoto wataambiwa nini iliua baba yao. We, huyo bibi anafaa kuwork hard. Mazishi the next husband yuko kando yako wakiomboleza pamoja. So eulogy itasema aje? Mungu wa huyo mama anaishi milele. Tuyafanyayo kwa siri, Mungu ndiye ajuaye pekee, na fimbo yake ni kali. Si nimeona huyo kama alikula kiapo mbele ya wengi, yaani harusi. Msicheze na harusi, mkihapa kwa madhabahu ya Mungu. Kisima kimekuwa buyu la asali, kila mtu anachovya chovya tu. Hii si mara ya kwanza pengine. Tunasubiri Stephen Letoo na Lulu. How will Lulu explain the news to Rashid? Coletta's husband should now inherit the widow left behind by Festus Amimo and let do away with Coletta. Ahaha! Which statement are you expecting them to issue? Mistakes happen. Let's not be quick to judge. Yours might be worse. Only God knows tomorrow. This marriage is not honored at all. Eish. Wonders shall never end. What of single people? The lady went to secure the job, then man died on front. End results of malaya will always be internal pain and regrets. Husband of this lady has known the truth ya wife wake. Amekuwa akifanya umalaya for a long time. It's something she has been doing. Shame on her. When life wants to teach you a lesson, men nowadays and women, this is what they normally do. But lesson will teach you. Dying on the line of duty is just resting. It's trading, but it's shameful. Let's pray for these families. That's why marriage is slowly turning into a no-go zone. Kugongewa left, right and center. Exposing the lady's pictures is not good at all. She will be affected mentally. We all do these things, so stop exposing as if you have never done. The man is the problem for using extraordinary product for long time use. Let not judge anyone here. Angekuwa she ungesikia ameuawa. Now is he. Things do change. Sasa ni nguvu za nini alikuwa anaongeza wakati huyo nini? Wakati huyo ni nini ya mtu ana kila siku alikuwa anataka kwenda deeper kuliko bwana yake kikamlamba. Kuna watu huku nje wameset bibi zao, unaenda naye yanakukuta. Anyway, rest in peace. Umalaya umezidi sasa, uko na job, uko na wife, uko na watoto. Si ufanye bibi hadi ya complain then uowe mwingine badala ya waste of blue tablets. Don't have to worry, damage already done. Mbinguni si kurahisi, ndio maana huu mwili tutaiacha hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani, ukifanya kwa siri itajulikana tu. Entering someone's sugarcane plantation without permission, then the snakes bite you. This world is cooked. Two thieves wangekufa tu wote. Died while digging the well of sweetness. Underline the word line of duty. Kwenda huko bwana ya mtu pia ni sumu. Give these guys a break. You have said enough about them. Are you holy? All sins are equal before God. Ilikuwa bahati mbaya tu. Bure kabisa. Rest with no peace. Awe funzo kufa kabisa. Nothing to say, but Ann Ngesa is going to be the best woman so far. My advice to the husband, don't leave her. She has learned a lesson she will never repeat again.
Walichelewa kazini and as workmates hawangeweza kwenda nyumbani. Ikabidi wa book room mmoja wa share cost, kesho wawe kazini on time. It wasn't the first time. Only that bahati mbaya ilitokea. Jamaa akagonjeka suddenly akafa. Kifo haina huruma wala mwalimu. It could have been a road accident in a public matatu. Stop. Ann alikuwa na husband noma. The first man to die on top. Duru zinaaminika kuwa mtulinga ya Festus bado imesimama wima. Wakora wawili, bwana wa mtu ni mke na mke wa mtu wa programu ya mazishi, mseme ukweli, alikufia kwa room. Utamu imemuua, period. You can't and you will never satisfy a woman hata mkiwa mtu 10 bado. So stop using it upate nguvu ya kumwaga iraruke. That's wasting time, man. Wa duty makubwa. Ila bibi ya mtu ni sumu. Mimi nakula wangu, kama kuna anamkula ajue anakula sumu. Nimeenda kwetu mimi. Hizi ni gani wadau? Mke wa mtu ni sumu. Both were at work, ikafikia practical section, let him rest in peace. So mkufi ali Wanaume ndio wanachangia haya. Nasikia kwa media houses sex scandal are the holder of the deal. Hata matanga pasta atahubiri huyu jamaa alifanya kazi nzuri na alikuwa mtu mzuri, tusikashifu huyu jamaa sana. Bwana ni wako akiwa maiti na ukiona kaburi mbele ya nyumba. Na madamu mwenyewe pia ni msupu, unaweza kufikia kwake. Sasa huyu alikufa kama munchlos imesimama. Which of Wao si wa kwanza kukulana wakiwa kila mtu kwa ndoa. Yalianza kitambo, ni kurudia walikuwa wanarudia tu, otherwise siku yake ilikuwa imefika. Wacha Mtombi apumzike tu. The problem is today's women, they have allowed so many ATMs in withdrawal machines that anytime you want to satisfy them, you start breathing like esimeme. Mungu ni mwema lakini sex to men. Hiyo dawa huwa na nguvu sana. Moyo ulipika sana, high blood pressure, ladies chunga sana waume, alikuwa moto sana. And to Koleta, please, this is shameful. Kindly be fairful to husband. This trade will cost you. In the line of duty. So guys, what do you think about Koleta and Festus Amimo? Kindly let me know in the comment section. Nani alikuwa na makosa hapo? Ni Festus Amimo ama ni Koleta Geso? Wote wanafanya kwa redio moja.